Nyinyi na muone mtaliza. Ikamzungusha, akachukua hiyo pesa, akaenda akatupa kanisani. Hakutosheka. Akakimbia nyumbani, akaenda akachukua kamba, akaweka kwa shingo, akajinyonga. Mwauliranga? Oh, wenya ufwe ulio? Suje. Na tena hiyo haikutosha. Baada ya kunyonga, mwili wake ukafura, esinyele nisia, funza ikakula. Funza ikakula. Na jua likawaka, mwili ikapasuka, ndege zikakuja, zikafyonza, zikila nyama yake. And I want to encourage you, wenye labda mnateswa, unapata mtu anakusaliti, hata mtu mwenye unasaidia zaidi. Sio? Hata nyinyi washiere saa zingine wasee wanasaliti nyinyi. Sio? Akikudanganya mtaishi vizuri. Siku ya kwanza akupatia soda na biskuti. Sio? Alafu nonondo shiriza biskuti. Hey! Hey, Mungu ni mwema. Sasa mimi naambia watu wenye mko hapa, mjipe moyo, mjipe moyo. And I want to tell you, yeah, one scholar alisema, "Don't struggle to kill Judas Iscariot. When time comes, Yuda mwenyewe atajinyonga." Using'ang'ane kutafuta kupigana na Yuda Iskarioti. Siku yake ikifika, mwenyewe atafanya nini? Atajinyonga. Na mimi nawaombea nyinyi wenye mko hapa, sisi tusiende hiyo mrengo ya kusaliti. Sisi tupendane, mwenzako akikukosea, muombe msamaha, yenye ililetwa na Yesu Kristo, na msameane. Sio? Msameane. Wale ambao mnatafuta kura, sisi tunaombea. Sisi tunaombea. Lakini kitu nimewaonya, uende ulale, uite meeting wewe mwenyewe. Ujiulize kweli, do I want to be a leader or certain desires are pushing me? Na nyinyi, mimi najua tena nyinyi huwa mnasukumwa. Watu wenye wanafanya tena nyinyi mnasukumwa, tena wako hapa wananiangalia. Amuuliza masika, khandi wala, umbe khushinda. Khandi wala, khupangira khale line, khola bwangu okhoye khwenya khutsia. Hey! Kila mtu ako na mzigo yake, kila mtu ako na msalaba yake. Si ndio? Labda wewe unataka 100, na huyo mtu anataka milioni 1. Ndio ajitosheleze. Na mimi nikienda huko nyumbani natoka ngumu. Vijana huwa wanakuja wananiambia, "Father, tusaidie kitu." Namuuliza, "Shida yako ni nini?" "Father, ukinipa 100, mimi imenitosha." Namwambia, "Na mimi shida yangu ni mafuta, nataka 5,000. So wacha nikupee 100, na wewe uniwekee mafuta 5,000 kwa gari hapa." Mungu ni mwema. Kila wakati. Nonyola obola mundu subolanga obulayi tawe. Kila mtu ako na msalaba yake. That is what I mean to say. Sio? Sasa kinga msalaba. Haleluya. Usipee mwenzako msalaba wako. No. Kinga msalaba. Tunaweza saidiana tu, lakini mimi siwezi kubeba msalaba yako, kwa sababu hata mimi niko na yangu. Are we there? Sasa tuombee hata nchi yetu. Mungu atusaidie. Wale ambao Mungu amewajalia kuongoza, waongoze vizuri. Tuombe Mungu awasaidie wapunguze matusi. Niliambia wengine waliomba nafasi ya kuongea hapo. Kama unakuja kuongea mbele yangu na uanze matusi, mimi nitakuacha. Uzuri mimi namaliza misa. So ukianza matusi tu nitainama, naenda. Na nyinyi familia, kama mnataka nizike, mwambie watu wasitukanane. Wakitukanana, mimi nitawaachia, nyinyi wenyewe bora nitabariki kaburi alafu naweka tu mchanga. Na ubaya hawa ni wasichana, sasa sijui watafanyaje. Hatuwezi kuachia wasichana mama wazike. Itabidi tuwasaidie, sio? So mimi naweza hubiria na hubiria, lakini tumesikia leo, hakika Mungu hana upendeleo. Kila mtu ukimwendea, Mungu atakubariki. Alafu kila mtu Mungu amekupangia siku yako. Wewe unaweza taka ikuwe leo, lakini Mungu anajua si leo. Vumilia tu kidogo, kuwa mvumilivu. Umeoleka last week na unataka ukuwe na nyumba ya permanent. How? Uizi ni uizi na nyumba ya permanent. Na unaanza kuambia kijana mwenyewe, "Oh, nijengee nyumba." So ungoje kwanza tujue wewe ni mtu wa aina gani. Sio? Kuna mama amekaa kwa miaka 50, unaona sasa watoto wake wameanza kupatako kitu kidogo. Na huyo mama anakaa nyuma kwa gari kubwa back left, unataka kujicompete naye. Hapana, hamjazaliwa na yeye. Siku yako ikifika utapata. Kitu Tuombeane. Tufanye nini?
Tuombeane.
Alafu tuheshimiane. That is now moral teaching. Weka mpaka mahali nitakana ufike, jua unafika hapa. Na jirani kama anafika hapo, acha afika hapo, sio? Tusiishi kwa mkwaruzano. Sisi wote ni marehemu watarajia. Huyu mama ako miongoni mwetu kutuonyesha leo ni yeye, kesho hatujui ni nani. Sasa kutaja, ukitaja watu wengine watakuwa na wasiwasi.